Yo, go subscribe, go get informed by Peter Nzeki, bigger brother.
So I think this is my major story of the day is, for the longest time there has been said there is beef between Bahati, Mr. Seed and Willy Paul. So I'm just here to talk about various factors or of why people think that there was beef, and even if there is beef, this is how it started. So this is back in 2007, 2008, 2009. Mimi na Baha na Siri tulikuwa tunaenda church moja. Ilikuwa inaitwa Redeemed Evangelistic Fellowship. Ilikuwanga pale Stima Grounds. Stima Grounds iko opposite ama next to Barclays Club Ruaraka. So church yetu ilikuwanga hapo kitambo kitambo. Hawa wasanii walikuwa wanaendaga wote Redeemo. Redeemo ni Redeemed Gospel Church for those who don't know. So after a while people wakapart ways na hawa wasanii, kila mtu akaenda church yake. So back then in 2008 2009 hapo, I was class 7 hapo, class 7 8 there, and Baha alikuwa kitu form 3. So Baha alikuwa anatembea tu na kagitaa mtaani, and akitembea na gitaa alikuwa anatokanga hiyo ABC Children's Home anakuja church. Tulikuwa tunakaa naye hapo mbele actually, and at that time pia Mr Seed alikuwa form 3, Willy Paul the same alikuwa form 3. So hiyo time Mr Seed alikuwa amehit, alikuwa ametoa Papa Godo. For those Papa Godo, this one today I dedicate it to you, Papa Godo. Hiyo ngoma ilisumbua streets, my friend. Alafu sasa hiyo ako form 3. Alikuwa anakuja church mwanangu amevaa kama Mnigeria bro. Hey. Pressure nayo, alikuwa na hug wasichana kama wote. Bro, hiyo kitu ilikuwa inaniuma, lakini wacha tu niseme ilikuwa inaniuma, but anyway. Yo, sasa hapo sasa Mr Seed ndio akakuwa yeye ndio kusema na ako form 3 ametoa hit song kubwa sana na MOG. Hiyo time Willy Paul ndio alikuwa ameingia kwa industry, alikuwa anafanya cover za Diamond Diamond nini nini, lakini bado alikuwa tu upcoming. So hiyo time Willy Paul akafanya pia yeye Rabuka. Hiyo ngoma Rabuka ilikuwa inaendaje? Aki ukiniacha ewe Rabuka, moyo wangu taumiza tu sana. Hey, hey, Rabuka. Ah, kumbe hata naweza imba wasanii. Ai, Willy Paul ni sign, ni sign bro, ni sign Saldido bro. So hiyo time yote Bahati tu bado ako high school, bado hajatoa muziki yote. These two have already started doing something. I'm giving you a foundation of how this whole story came up till now. So 2 years down the line, Bahati finishes high school, Mr Seed naye bado ni star, Papa Godo imehit, imehit, imehit. Willy Paul, Rabuka imehit, imehit kidogo kidogo kidogo, imehit hit kwa street, amejuana na watu. Willy Paul akakuja akajuana na J Blessing. That's around 2010 11 hapo akakuja akajuana na J Blessing. So all through 2010 11 12 hapo, Bahati pia akaanza kusukuma sukuma mziki akiwa tu ABC. And hiyo time sasa tunajua yeye, Baha, Mr Seed na Willy Paul washamaliza high school. Sasa hiyo time Willy Paul akatoa Sitolia na Gloria Muliro. Sasa hiyo ikasumbua Kenya mbaya, ikahit, ili hit the whole country, unaona? Makiu, Willy Paul ako like 2 or 3 years in the industry, Baha hata bado ana ngoma hata moja kwa industry, he's still trying to find his way. So those guys were friends from way way before. These guys walikuwa mabeshte, unaona? And around that time ndio Baha akafanya ngoma na Mr Seed. So Baha, wait, before Baha afanye ngoma na Mr Seed, Baha akatoa ngoma inaitwa Siku ya Kwanza. Ikachezwa chezwa nini nini, ikahit tu mtaani na sisi masela tukaisikiza, ikahit, and it did well. But after a while sasa ile ngoma sasa ilimintroduce kwa industry ni hiyo collab alifanya na Mr Seed. So for those who don't know, Mr Seed is the one who brought Bahati into the industry. Hiyo ngoma ilikuwa inaitwa Wangu, ilikuwa inaimbwa niende mbele nyuma juu na chini, wewe ndio wangu, wewe ndio wangu we, wewe ndio wangu, wewe ndio wangu we. Hey, mtu wangu ni simu ni sign mwanangu, ni sign, ni sign mwanangu. So hiyo ndio ngoma ya Bahati ilikuja, alitoa ya kwanza na Mr Seed ndio alimintroduce kwa industry, unajua.
And ikafanya poa sana. Bahati akajulikana kama gospel artist, lakini bado hajajulikana vile, ndio ameingia kwa industry. Saa hizo Willy Paul ametoa Rabuka, ametoa Sitolia, amevotiwa Groove, amenominatiwa Groove Awards. Sitolia imeshinda ma awards kama zote. Hapo sasa Willy Paul ashakuwa established artist. Mr Seed ni established artist, Bahati ndio upcoming artist. Back then bro ni 2012 13 hapo. So Bahati akajisukuma sukuma, akajisukuma sukuma, kidogo kidogo Bahati akaachilia Mama. Hey, Mama ikatesa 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 sana, ikatesa ikatesa, kidogo kidogo pia akatoa Machozi. Sasa ni kuzirusha kurusha kurusha kurusha. Bahati is no longer now an upcoming artist. Yes, sasa now he is a established gospel artist. So after Mama ni Machozi. After Machozi sasa akakuja akatoa Mzuka, ilikuwa inaitwa Barua. Barua sasa ndio ilisumbua. Barua sasa zilikuwa zinapelekana na Sitolia. Barua yangu ya mapenzi ningeomba niimbe, nikikuita mpenzi mpenzi mpenzi, nikikuita dali. Hey! Hiyo ngoma, hey, yeah. Hiyo ngoma ilikuwa inasumbua sana. Ati oh, kama mapenzi msalabani ulifanya zaidi, na kama kipaji kwa burudani umekuwa nami papa. Hey, Bahati akasumbua. Sasa saa hizo bro, Bahati, remember Bahati alikuwa upcoming. Sasa yeye ni established artist, wako level moja yeye na Willy Paul. Mr Seed kidogo ameshuka chini kidogo, Bahati amekuja amepita Mr Seed. Bro, hiyo mwaka Bahati alitoa Barua, alishinda awards zote za Groove Awards, Video of the Year, Song of the Year, Male Artist of the Year, Barua, Barua. Na hiyo nilikuwa hiyo award alikuwa amevaa suti ya grey. Awards zote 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 ilikuwa ni Bahati bro. Ai. After Groove Awards ashakuwa brand ambassador wa Safaricom, akakuwa brand ambassador wa Safaricom for like 3 months, akakuja akaangusha Lava. Sasa ni kuzitoa kuzitoa kuzitoa. Bro, sasa saa at this moment Mr Seed afiki Baha, anaonea Baha ndio ule. Willy Paul naye ndio huyo, sijafika, ametoa nini, ma scandals nini nini. Willy Paul akakuwa pia, yeye sasa ni msanii wake kivyake. Kidogo hapo ndio sasa Willy Paul akakuja akaona, hapa hivi kwa gospel wanamchukia sana. Willy Paul akajirusha kwa secular industry, you see. Sasa hizo Bahati naye ni twende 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 twende. Sasa hii Mr Seed hapo hawezi ona Bahati, you see. And that's where ikasemekana kumeanza kuwa na bad blood, because Mr Seed ndio mtu aliintroduce Baha kwa industry na Baha amekuja akampita. So that's where the whole beef started. And after a while Mr Seed akakuja akapotea, watu wanashangaa Mr Seed alienda wapi. Then Baha after a while, after hapo to around 2014, 15, 16 hapo, Baha opened EMB Records, na to people's shock akasign Mr Seed. So hiyo ndio kwanza watu walikuwa wanashangaa, why did Mr Seed allow himself to be signed by Bahati? Hiyo ndio kitu sielewi. That's what puzzled so many people, because Mr Seed was the one who introduced Bahati into the game, but now Bahati is the king of the game. He signed Mr Seed. But anyway, these are brothers, so wakaamua ni aje, wacha amsign wafanye kazi pamoja, of which ikaenda poa. And after a while Mr Seed wakakosana na Baha na wakapart ways. Mr Seed sasa beef ikakuwa sasa ni times 2000. Mr Seed hataki kuulizwa kuhusu Bahati, Bahati pia hataki kuongelea kuhusu Mr Seed. So for a while ikakuwa hawa si hawaongeleshani, unaona, there's nothing going on, they are not talking to each other, even though kukaenda kila mtu akafanya shughuli yake. Mr Seed akakuja akafungua record label yake. Baha akakuja akasaini wasanii wengine, kina David Wonder, kina Wisdom. Bahati akakuja akakuwa sasa yeye ndo ame take over sasa. Akaacha kufanya gospel music, akaamua kufanya contemporary music, na akakuja akakuwa sasa yeye na Willy Paul sasa wako the same. Unajua, they are no longer doing gospel artists, they are not doing gospel music, but they are big artists. Na after a while ikakuwa hivyo na ikakuwa ni hivyo. And sasa now the good thing is kila mtu sasa anafanya kazi yake. During EP launch ya Masterpiece juzi, it was good to see Bahati and Mr Seed finally reconciled, unaona. Kitu kwanza ilishtua watu ni when Bahati was alikuwa na listening party ya album yake, Love Like This, he invited Mr Seed and Mr Seed came, which was a very very nice thing.
So yeah, that's basically how the beef, the so-called beef between the three was in the industry, how it started and how it was dissolved. Hawa si wote ni mabeshte, unaona? Baha na Seed ni mabeshte, Baha na Poze ni mabeshte. This whole kwa gospel hakunanga beef, unaona? Hata I'm sure Mr. Omolo na Khaligraph, Mr. Omolo, hey, Mr. Omolo guy, lala, si Omolo and Octopizzo, they are friends. Ah, sasa ni mabeshte. Ni industry tu, ni showbiz tu, lazima mtu entertain ndio tuendelee kuwafuatilia. Anyway, it's good to see these guys that they reconciled in public and hakuna beef yoyote kati ya Baha na Mr. Seed, hakuna beef yoyote kwa gospel industry. These guys are friends. Hawa sasa wamegrow ya Mathare wote. Hawa sasa nimewaona wote, tumegrow up the same area, though maybe I was a bit younger, but I saw them, we were in the same church, tumegrow now. Kina Seed na Baha, hata Baha ndawarushia hiyo video tukiwa na Baha kwa airport, akasema, "Bro, wewe nakukumbuka, bro." So shout out to you Bahati manze, you are doing very very good manze. Album yako Love Like This is doing so so well manze. I salute you bro, bless up baba. Yeah, so basically wenye wako wanajua history ya beef ilianzaje, this is how it started, and I hope mmelearn kitu mko mnajua kuhusu history ya Baha na Willy Paul na Mr. Seed. One thing you should know is Baha is very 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 prayerful. I remember nikiwa high school jamu tulikuwa tunaendaga prayer services Mathare North. Bahati hiyo time alikuwa ametoa hadi mama na alikuwa anakuja. By the way, Bahati alikuwa ashakuwa star, but imagine he used to come, tunafanya Bible study for like 15 minutes, then tuna have a prayer session for like 10 minutes. Bahati is very very prayerful. Hata kama sahii watu wanasema ati oh, Bahati amepotea anafanya secular, behind closed doors Bahati has a very strong relationship with God. Don't msichochwe na social media. Bahati knows God so so well. Anyway, so that's how the whole beef was, and yeah, wenye walikuwa wanataka kuelewa venye history yote ilikuanga back then and now, hivi ndio kumeenda hivi sasa ndio kuko bro. That's how the beef has been declassified. So if you watched my content and you loved it, please subscribe to Peter Nzeki TV, click that notification bell ndio kila time nikiachilia content moto kama hii. Sikizeni content iwabambe, share, subscribe, subscribe, subscribe and let us grow. Support Kenyan content creators, support Kenyan content. Ama vipi watu wangu? Bless up. Yes.
Hanging out with my main man Peter Nzeki on the Peter Nzeki TV. How you guys doing? You want celeb news, you want government news, you want breaking news. There's only one place to get it. Peter Nzeki News. Subscribe, subscribe. Let's take it to the next level. Peter Nzeki to the world.
White Media, tafadhali.
White Media.